Kwenye eneo la umeme ama fundi wa umeme, ili la kuhakikisha kwamba fundi wa umeme wanakuwa na leseni ya EWURA limeanza muda sio muda mrefu sana, lakini hivi karibuni ili kudhibiti wafundi wa umeme, kwa sababu tumeona kabisa kwamba athari ambazo wananchi wanazipata kutokana na labda kuunguliwa na nyumba, matukio kama hayo yamekuwa ni mengi. Usalama wa mifumo hii umekuwa sio mzuri. Kwa hiyo EWURA pamoja na serikali ikaona ni vizuri wale ambao wanafunga mifumo hii kwenye nyumba na majengo wawe na leseni za EWURA ili kudhibiti ubora na vile vile usalama, kwa sababu wale watu ambao tunawapa leseni kama nilivyosema tayari wana taaluma na wana uzoefu, na mara nyingi tunawatembelea, tunakagua kazi ambazo wanazifanya na tunatoa elimu ya masuala ya ufungaji wa miundombinu ya umeme ili waweze kupata uelewa zaidi na kufunga mifumo ambayo ni salama kwa ajili ya usalama wetu. Ili aweze kupata leseni ya umeme, fundi wa umeme. Kitu cha kwanza ambacho tunaangalia lazima awe na ile wasifu wake, CV yake. Mfano akija hapa anataka kuomba leseni ya umeme, akija na wasifu wake ambao unaonyesha uzoefu ambao ameufanya huko nyuma, aje na cheti ambacho amemaliza labda chuo kikuu, amemaliza elimu ya ufundi, anakuwa nayo. Alafu vile vile anatakiwa awe na cheti ambacho kinaonyesha kinamtambulisha yeye kama cheti cha uraia au cheti cha kupiga kura na kadhalika. Kwa hiyo ni vyeti ambavyo tunavihitaji ili yule mtu akamilishe sifa za kupewa leseni ya umeme. Na kutokana na sifa alizonazo kwa maana ya uzoefu pamoja na elimu alionayo, basi yale madaraja ya leseni yanatofautiana. Kwa hiyo kama wewe ni umemaliza shule ya msingi ukapata uzoefu, ukapata daraja lako la leseni litakuwa tofauti na ambaye amemaliza chuo kikuu na uzoefu na kadhalika. Kwa hiyo tunapanga leseni na madaraja yake kulingana na elimu alionayo pamoja na uzoefu ambao ameupata kutokana na kazi anazozifanya. Database tunayo tayari. Tuna mafundi wote ambao tumewapa leseni tunawajua, na vile vile hawa wanajulikana na TANESCO. TANESCO nao wanawajua, hawa wana leseni na hawa hawana leseni. Kwa hiyo ile michoro, wale mafundi wale wakishachora michoro kwa ajili ya kuweka mifumo ya umeme kwenye nyumba na majengo, wakipeleka TANESCO, ni lazima TANESCO wahakiki kwanza yule mtu ambaye, na hata mifumo ya TANESCO inatambua yule mtu ambaye ana leseni peke yake ndio atakayeruhusiwa michoro yake kuidhinishwa na hatimaye kuunganishiwa huduma ya umeme kwenye nyumba husika au jengo husika.